Tutaandaa vipindi vya kuelimisha jamii yetu kuhusu swala la chanjo zilikotoka na zilipo na zinakokwenda, iwe ni utaratibu wa kawaida vizazi vifahamu. Ndugu wanahabari na Watanzania, ujio wa chanjo ya Uviko 19 Tanzania umefuata taratibu zote ambazo serikali imekuwa ikitumia kujiridhisha juu ya mapokezi ya bidhaa za afya. Na leo mmeona taasisi zetu zote ziko hapa, mkemia mkuu NIMR yuko, TMDA, ndio hao wanaojiridhisha na bidhaa zingine zote zikiwemo chanjo zote. Hata leo watu wameenda kliniki wamepata chanjo. Kama ambavyo serikali ya awamu ya 5 iliyokuwa ikiongozwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli ilielekeza kuwa Wizara ya Afya ijiridhishe kabla ya kupokea chanjo hizo. JPM Chato tarehe 27 Januari 2021. Wizara ya Afya ijiridhishe kabla ya kupokea chanjo zozote. Hii ilifuatiwa na mimi waziri mwenye dhamana ya afya Dr. Dorothy Gwajima tarehe 1 Februari mwaka 2021 nilisema kwenye press, kwenye vyombo vya habari kwamba kweli, naam, Mheshimiwa Rais, hatutapokea chanjo mpaka tujiridhishe. Hivyo napenda kuwajulisha Watanzania kuwa kupitia uongozi makini, shupavu, wenye ujasiri na uthubutu ambao uliingia ukasema kazi iendelee. Kazi iliendelea toka awamu ya 5 ikaingia awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wizara sasa kupitia uongozi wake imetimiza wajibu wake wa kujiridhisha, na leo kwa niaba ya serikali tunapokea chanjo za awamu ya kwanza jumla dozi 1,058,400 aina ya Janssen. Ndugu wanahabari na Watanzania, chanjo hii ni salama ikiwa kwanza imethibitishwa na shirika letu la afya duniani ambalo ndilo huthibitisha chanjo zote hizi na historia yake yote, zikiwemo zile ambazo leo kina mama wameenda kliniki wamezitumia na jana na kesho. Hivyo wamezithibitisha kwamba ziko salama. Lakini kamati yetu ya wataalamu waliokuwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais walitoa taarifa yao, tunaifahamu, walifanya kazi ya kuithibitisha, na kisha sisi hapa tuliopo kupitia vyombo vyetu vya ndani nilivyovisema, tutatumia utaratibu ule ule wa kuthibitisha chanjo zingine zote zinazotoka nje ya nchi kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo na kupokea, kuhakiki, kutunza na kuzisambaza chanjo mbalimbali sambamba na bidhaa za afya mbalimbali. Hivyo hata chanjo hizi zitaanza kutolewa hivi karibuni baada ya taratibu zote ambazo tunazifanya kufanyika. Aidha, serikali inategemea kupokea chanjo za aina zingine katika wiki zijazo na itaendelea kutoa taarifa na utaratibu wa kila inapopokea ili wananchi wafahamu. Ndugu wanahabari na Watanzania, mara baada ya taratibu zote za ndani kukamilika kama alivyosema Katibu Mkuu Afya, serikali itaanza kutoa chanjo hizi katika vituo mbalimbali vya afya hapa nchini kwa mujibu wa miongozo iliyopo. Hivyo ni waombe wanaohusika na zoezi hilo kuwajibika kwa kasi sana ili kuwawezesha Watanzania kupata chanjo mapema iwezekanavyo.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.